Kamisa wa sensa Balozi Mohamed Haji Hamza akizungumza na wahariri na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali kuhusu uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi amesema sensa mwaka huu itakuwa ya kipekee kutokana na mfumo utakaotumika utatoa mwelekeo mpya wa ukusanyaji wa taarifa hizo na kukidhi mahitaji.
Ama yatakuwa malengo ya ndani au malengo ya kimataifa ambayo nchi yenu imeamua kuyatekeleza. Sasa kwa sababu ni nchi imetoka zile sensa tano zote zilizopita zilikuwa katika level ile ya chini. Sasa tuko katika level ya katikati. Mkibadilika katika level ya mfumo wa uchumi na mfumo wa maisha, maana ni kwamba hata aina ya taarifa mnazozihitaji kupanga mipango, kupanga sera, kureview sheria, kufanya maamuzi zinakuwa zinabadilika. Na mara nyingi taarifa za msingi sasa ambazo za haya yote niliyosema, ambayo ni mengi haya tumesema kupanga sijui mipango, miradi na nini, lakini ndani yake kuna sekta mbalimbali, sekta ya umma na sekta binafsi, kuna maisha, kuna ajira, kuna na mambo mengine. Yote haya yanabadilika.
Mkurugenzi idara ya viwango na uratibu katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Ali Idrisa amesema maandalizi ya sensa yamekamilika kwa zaidi ya asilimia 80 na itahakikisha kuwa miongozo iliyopangwa inatumika ili kuleta ufanisi wa kazi hiyo.
Kwamba tumefikia asilimia takriban 83 ya maandalizi, na kwa mujibu wa mwenendo tunaokwenda ni kwamba inaonyesha kwamba kufikia tarehe 23 basi maandalizi yatakuwa tayari yamekamilika kwa asilimia 100 na tutakuwa tayari kutekeleza zoezi hili. Hadi kufikia sasa tayari tumeshamaliza zoezi la utengaji wa maeneo ya nchi nzima kama ambavyo tumesema.
Mkurugenzi idara ya habari maelezo ndugu Hassan Hatibu amewasisitiza wahariri na waandishi wa habari katika kuunga mkono vipaumbele na mipango ya serikali katika kuwaletea wananchi maendeleo.
Binafsi nafahamu nafasi ya waandishi wa habari katika kufanikisha utekelezaji wa malengo ya taifa. Hata hivyo, mkakati maalum wa kuwashirikisha wadau tofauti katika kupanga na kutekeleza mipango ya kitaifa imesaidia sana katika ufanikishaji na utekelezaji wa mipango kama hii ya kitaifa na hata kimataifa.
Kikao hicho ni mwendelezo wa vikao vya uhamasishaji kwa wadau mbalimbali kuhusu sensa ya watu na makazi.